One. Johnny, Johnny. Andika hapo, sawa? Hey, you should be practicing in school. Haya. Sawa. So King Master, mute. Sikuulizi maswali ya Cindy. We are not discussing Cindy here. Okay? That is a disclaimer. Therefore, King Master, maisha yako ikoaje sahi?
Okay, my life is good right now because at least right now I have peace of mind and then I'm good to go with life.
So I want to focus.
Okay, King Master, initially, just before you guys met with your what you don't want to talk about, let me have a pen because I want to mark these things as we move. Initially, you came to TikTok with some important ideas and plans that you categorically wanted to go back to Qatar or Doha or wherever you are. What happened to that?
Okay, initially when I was having that plan to go back, no, right now, first and foremost, let me thank you and your people and our people, all our people. Like
Hebu saidia maji baridi.
We have a license right now. Nilimaliza driving school. Right now I have a license.
So thank you so much for standing with me. That's first that I'm thinking you about it. So another thing, I changed my mind just because of that person that I was having, because he used to claim I can't go anywhere. Right? We have a
marriage. Umeenda wapi tena? Collins, duka.
Watu pia wananipigia matakataka. Ah.
Haya,
Haya, endelea, endelea. Nilikuwa ninasikiza hapo kwa marriage.
Nilikuwa nakujibu hiyo swali.
Right here.
I could not go back to Qatar because I was in a marriage situation. Yet that lady refused so that I can't go back to Qatar. Yet we have a relationship or we have a marriage. So he wanted me to stay with her there for a duration so that I can figure out my life. Then I can move on with your story ya kwenda Qatar. So he refused about it.
Okay, so you are here alleging that your ex-girlfriend refused to let you go back to Qatar, or in other simple word, alikataa urudi majuu.
Yeah.
So as a man who has his own life, his own ambition, and his own perhaps goals in life, did you accept the fact that she refused?
No, Collins, that was you used to watch us with Sudo, and you know what was going there, and you know that that lady, the way he's violent. So I could not do anything, bro.
Okay, I'm sorry because I'm gonna talk about her again.
You know?
You just said she's violent. What was the level of violence to an extent you couldn't get out of it?
Collins, you know what? When you are a man, you don't fight women in a society, because you know what? The women are so delicate. When you start fighting with them, you will just be like, utajipata pabaya.
That's why I just
So ndio nakuuliza, we are having man to son, yeah. Daddy, give it to me. So ndio nakuuliza in a normal scenario. Babe, shika hiyo pen nani mtoto kuna atachora nayo kuta. In a normal, mpe kitu kingine ndio mconfuse akili ya hiyo kalamu. I'm sorry, I'm a father, I have to do my fatherhood roles. When in a day-to-day basis, okay? King Master, wacha nikuongeleshe Kiswahili. Unasema Cindy, yet lakini si ni yeye, kwani kuna mwingine? Unasema your ex girlfriend alikuwa violent. Haungetoka kwa hiyo ndoa. What do you mean?
Yeah. What? Okay. Unajua despite hizi vitu mlikuwa mnaona kwa kamera, sometimes hata tukifunga kamera, these things, hizi vitu zilikuwa happen real. Yeah, alikuwa tu hivyo. Hiyo ndio life ako nayo.
Hiyo ndio gari ya kwenda wapi?
Ah, usijali. Nauliza, umepigia bana?
Ah, mimi simjui. Mimi nimekuja ku relax bana. Mimi sitaki story za watu.
So wewe umeenda holiday Mombasa?
Yeah, niko holiday Mombasa sasa hivi.
Uko peke yako?
Yeah, I'm just alone, bro.
Yaani zote. Uko holiday Mombasa?
Collins, antiere niko holiday Mombasa. Eh, sasa unataka nikwambie aje?
Nani alikupeleka?
Ah,
We, hebu nikome.
Si nishakwambia niko holiday Mombasa. So kila mtu mwenye anataka kuwatch na Sudo anaweza kuja na Sudo. Sasa hii najua wako hapa na Sudo. Mwenye anasikia vibaya. Haiko vizuri, Collins. Hmm? Unajua the reason why wewe sijai kujibu. Do you know the reason why?
Mm.
Eh, ulisimamanga na mimi. That's why unaona sijai kujibu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ati nakufuata. Unanifuata ukienda wapi? Nikome.
Kuna mtu anasema hapa ako Mtwapa.
Ati mtu anasema aje?
What is this son? Come. Come here. Kuja, kuja. Ati ako Mtwapa umtafute. Come here, come here, come here, come here. Your age mates are in school and you are crying here. Huh? I'm sorry. Your age mates are in school bana. Oya, ajusa. Ajusa, ajusa wenzako wako shule wewe unalia hapo, unalia nini? Wewe uende usome. Hmm? Unanipima? Unanipima, si ndio? Okay. Okay. Unanipima, si ndio? Hmm? Is that how you cry? Hmm? King Master, how long are you staying in Mombasa?
I just for 3 days or 4 days.
And then when you come back, you go to Dubai.
Yeah, when I come back to Nairobi, I will look at you. Like nitakuangalia, like I will come and search for you. Alafu then tukae chini, then
Pige story 1 2 3.
Okay, you when you come to Nairobi, look at me, okay? Make sure you look at me.
Yeah, I'm going to look at you.
Yeah.
I'm going to look at you.
Yeah. Make sure you look at me.
Yeah. I'm manye.
Make sure umeniangalia. Yeah, you look at me.
Eh, I'm going to look at you. Eh, lazima tuwachanganye, tuwaambie English yenye mnataka kusikia.
Hey, so by the way, unitafute. We were supposed to meet na hiyo siku nilikuwa nimeendea hawa. So we make sure I utakuja.
Yeah, nitakuangalia, nitakuja huko at least tusemenane, tusemeniane 1 2 3.
Hebu ilikuwa vingi.
English is not Englishing bana. Lazima tuambie kama ati
Eh, King, uko na mtu? Uko na mtu? I love you too.
Yeah, mimi nilisha move on kama train.
I love you.
Train never go back. I never turn, you turn. Sawa.
So King, I want to ask you some questions. Are you capable of answering them?
Ah, ne, kiki penja question kulingana na ule mtu. Because mimi hapo nilishatoka.
Ah, siulizi mtu na kuuliza maisha yako wewe mwenyewe. Okay, hebu acha niweke mtoto chini.
Yeah, it's okay, no problem.
I want to focus.
Yeah.
I want to focus sana. Can you go down please? Can you go and watch that?
Patia mtoto sweet bwana.
Come on.
Hauna sweet umpatie mtoto na Nicholas.
Kama wewe amenichekelea hivi kwa nguvu juu ya nini? Unajua sasa. Hmm? Love you. I love you. I need you. Go and write. Take a pen. Take a pen and take this one. Hebu acha nimweke chini. Unajua mimi ni active father bwana. Sisi kama active fathers hatunanga otherwise.
Na umpatie sweet ama una sweet kwa nyumba.
Lazima tupambane na
Huyo mtoto akilia unampatia ka sweet kidogo.
Anatulia.
nataka niandike hapa. Huyu kulangi masu.
Oh.
Take this one. Mimi nataka kia gari ya kujifinya ala mko nifurahishe. Na siwezi mpea. I love you. I miss you. Take this one. Have a pen baba. Shika hii. Wewe kichwa kama baba yako. Unaniletea sura gani hii? Ziet.
Tika, take this one right here. Come on, right here. One. Johnny, Johnny. Andika hapo, sawa? Hey, you should be practicing in school. Haya. Sawa. So King Master, mute. Sikuulizi maswali ya Cindy. We are not discussing Cindy here. Okay? That is a disclaimer. Therefore, King Master, maisha yako ikoaje sahi?
Okay, my life is good right now because at least right now I have peace of mind and then I'm good to go with life.
So I want to focus.
Okay, King Master, initially, just before you guys met with your what you don't want to talk about, let me have a pen because I want to mark these things as we move. Initially, you came to TikTok with some important ideas and plans that you categorically wanted to go back to Qatar or Doha or wherever you are. What happened to that?
Okay, initially when I was having that plan to go back, no, right now, first and foremost, let me thank you and your people and our people, all our people. Like
Hebu saidia maji baridi.
We have a license right now. Nilimaliza driving school. Right now I have a license.
So thank you so much for standing with me. That's first that I'm thinking about it. So another thing, I changed my mind just because of that person that I was having, because he used to claim I can't go anywhere. Right? We have a
marriage. Umeenda wapi tena? Collins, duka.
Watu pia wananipigia matakataka. Ah.
Haya,
Haya, endelea, endelea. Nilikuwa ninasikiza hapo kwa marriage.
Nilikuwa nakujibu hiyo swali.
Right here.
I could not go back to Qatar because I was in a marriage situation. Yet that lady refused so that I can't go back to Qatar. Yet we have a relationship or we have a marriage. So he wanted me to stay with her there for a duration so that I can figure out my life. Then I can move on with your story ya kwenda Qatar. So he refused about it.
Okay, so you are here alleging that your ex-girlfriend refused to let you go back to Qatar, or in other simple word, alikataa urudi majuu.
Yeah.
So as a man who has his own life, his own ambitions, and his own perhaps goals in life, did you accept the fact that she refused?
No, Collins, that was you used to watch us with Sudo, and you know what was going there, and you know that that lady, the way he's violent. So I could not do anything, bro.
Okay, I'm sorry because I'm gonna talk about her again.
You know?
You just said she's violent. What was the level of violence to an extent you couldn't get out of it?
Collins, you know what? When you are a man, you don't fight women in a society. Because you know what? The women are so delicate. When you start fighting with them, you will just be like, utajipata pabaya.
That's why I just
So ndio nakuuliza, we're having man to son, yeah. Daddy, give it to me. So ndio nakuuliza in a normal scenario. Babe, shika hiyo pen nani mtoto kuna atachora nayo kuta. In a normal, mpe kitu kingine ndio mconfuse akili ya hiyo kalamu. I'm sorry, I'm a father, I have to do my fatherhood roles. When in a day-to-day basis, okay? King Master, wacha nikuongeleshe Kiswahili. Unasema Cindy, shit, lakini si ni yeye, kwani kuna mwingine? Unasema your ex-girlfriend alikuwa violent. Haungetoka kwa hiyo ndoa. What do you mean?
Yeah. What, okay. Unajua despite hizi vitu mlikuwa mnaona kwa kamera, sometimes hata tukifunga kamera, these things, hizi vitu zilipoteza happen real. Yeah, alikuwa tu hivyo. Hiyo ndio life ako nayo. So singeweza, like, nimevumilia, nikajaribu kuvumilia. But the point is, ilifika wakati sasa imefika
kwa wazazi.
When a woman that you have start disrespecting your parents on the camera, is a bad picture.
Unaweza ambia huyo Njoro wa Uba apunguze volume ya Uber.
No.
Ambia Njoro wa Uba apunguze volume ya Uber.
Ha?
Ambia Njoro wa Uba apunguze volume ya Uber.
Ah ah, hii ni gari yake, si ya Uber bwana wewe. Wacha hiyo maneno, wacha hiyo madharau na hiyo box yako iliyoendesha.
Mwambie apunguze volume, uko kwa court. Mwambie uko kwa court kidogo. Okay, so hebu tuelezee what level of toxicity Cindy alikuwa nayo yenye haungetoka kwa ndoa. Kuna kitu sielewi hapo.
Ne, Collins.
Yes.
Adwa wacho ni, you know, again, he insist gini, but adwa wacho ni dholuo.
Na sema tu Kiswahili.
Sometimes, love is something blind, something like that. Me, when I was in this platform, kuna watu walikuwa wanajaribu, oh, tupendane, 1 2 3, mtu anakuja anaenda, kuja anaenda. So despite that tulipatana naye, I was thinking like ni mtu tunapatana naye so that we can make something good hapo mbele, but nilipata kama it was too worse, so nikasema, "Ah, just let me just quit." And wewe ulikuwa unatuwatch, ngoja, wewe ulikuwa unatuwatch na Sudo, unaona mara ngine.
Okay. Okay, because the questions are so many. We just want the preface only, then we digest the rest. King Master, your ex-wife told us that you are a very lazy man who never wanted to wake up to go look for something to do, who only wanted to be fed. So could you please tell us?
That's a lie. No, that's a lie because most of the time people who wanted to offer me job, he used to abuse them like shit, man. On my phone, on WhatsApp. When you get a lady talking to me, wanna give me job, you always say that you, I'm going, I wanna go with them. I wanna go to sleep with them. So how do you say that?
Na lakini wewe umejua just because aliona picha zako za uchi na wanawake wengine hangekuamini kwamba huyo anaenda kukupea kazi. So definitely maybe alikuwa tu sawa kukukataza usiongee na because wewe ni mnyonge. Picha zako za kunyongeza wanaume kama 10 nilitumiwa. Ha? So hapo huwezi sema ati yeye ni because you know wewe ni nyongist. So definitely she was reacting from your nini your recent activities. My name is Collins Omondi from Nyamavila. I'm chilling with King Master in the house. King Master is in his way. He's on his way to Mombasa. No, he's underway in Mombasa. Okay, anapiga sherehe kule Mombasa. Kijana amesahau alikuwa anateseka. Kijana amesahau anafaa aende Qatar. Kijana amesahau kuna maisha after TikTok. Kijana amesahau kile kitu. Kijana apiga sherehe. Yeah. Kijana mama amemwambia ashuke. Kijana amesahau kile kitu. Kijana ako Mombasa anapiga sherehe. Lakini what type of a man is this, by the way? Sio kwa ubaya, guys. Sio kwa ubaya. Guys, sio me I don't talk sio kwa ubaya, but ideally what type of man is this? Kijana amesahau anything. Kijana amesahau juzi alikuwa anateseka hapa. Kijana amesahau kijana sasa anapiga sherehe.
Mie wacha ni mute.
Ah, no, Evans, I'm asking. Si kwa ubaya, bro. Sawa, wanjo machuo.
No, by the way, unaona mali King Master ako kwa ile TikTok tulijoin, unaona 2019, unaona you are being controlled by this female, you know?
Man, man.
Unaona, na hiyo itampeleka tena the same same way yenye alikuwa nayo, unaona?
Umejua ingeni nani, ingeni Evans, I thought this was the time King Master ought to have gone back to his old priorities. Unanisikia? Sahi ameweka priorities upside down.
Yeah.
What should be at the bottom of the list is coming on top of the list.
Anataka feel good. Let him have night.
At a time that he is prime on TikTok, guys. Evans, umekuwa TikTok tangu 2021.
Mimi nimekuwa haka huku tangu 2020.
Hii TikTok ukiwa prime, tumia hii opportunity. Because conversation will be like, let him enjoy. Kesho wataanza kumchamba hapa ya maisha. Women come and women go, Evans. How many women have you seen?
A lot, man, a lot. But I'm happy for King Master. Sahi ana feel ako safe, ana feel ako anaweza taka, anaweza fanya kile ambacho anataka, but
So you mean hata wewe ulikuwa unajua sister yako alikuwa amemkalia?
No, yeah, anasema ako safe.
Ah, no, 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 but what do you mean you are happy for King Master?
I'm using his words.
Ah, hold on, hold on, hold on, hold on.
Nimesema ana feel.
Ah, sitasikia. What do you mean you are happy for King Master? You mean we conversation?
Yeah, I mean it because I am happy because he is happy. Yes.
Okay, so are you confirming to us that he was not happy with your sister?
Yes, you Collo, you haven't talked with that man behind the tent. Yes.
But why couldn't you advise him to leave your sister?
I am happy for him. I couldn't and I didn't. I used to talk to them behind the tent, two of them.
Ai. Mi hii kitu inanichanganyanga tu kila siku.
I tried, even me on my side, for them to separate. But ilinishindikana, ikaenda to an extent nikatusiwa.
Okay. Now you are as a perhaps a person next of kin in that marriage. Who do you think was reluctant to leave?
At first, unaona, at first, unanisikia vizuri? I wasn't, sikukuwa niko, sikufurahia hii ndoa juu ya venye walipatana, kitu wenye walipatania and the reason as to why walipatana. Unaona? Collo, huwezi niambia you can fall in love with a person yet you know you are comfortable, you can sustain yourself, you have sponsors, you can eat, you have a car. Uniambie unatoka unaenda kwa King Master, mtu mwenye hujajua, mtu mwenye umejulikana na umeona tu TikTok. Unaniambia mmepandana kwa sababu wewe ulienda kumuomba chakula. Go back, go back, go back, Collins. Let us go back. Let us go back. Let us use our mind. Huwezi niambia una fall in love na mtu kwa sababu umeenda kumbaia chakula. Walipatana hivyo, si ndio? Kwa hiyo njia
I'm getting something. I'm getting something.
wakakuja waka fall in love, wakapatana kwa club. True or false? Wakakunywa, wakalewa, wakaenda wakashiriki ngono. Kushiriki ngono kesho yake haikumaliza hata kesho yake ushaenda kubeba mwanaume kwa penye alikuwa naishi mpaka ukaharibu uhusiano na yeye na mtu mwenye alikuwanga naishi na yeye. Wanisikia? Huyu alikuja kwa Cindy, tusumie tu akili. Yeye maybe alikuwa nadhani hata he can have one night stand. Akaenda akapata ule pia ni amepigwa na heartbreak, apitie Don Gray, apitie sijui Muamerika amekuja akavunja kitanda, apitie mwingine sijui alienda na pesa yake sijui ya nini. Hawa ni wanaume wenye walikuwa wanakuja kwa hiyo nyumba ya ukweli, si ya uongo. Unaona? Na hizi zote zimefanyika after wamewachana na nani? Na Don Gray, si ndio? Huyu msichana akakuja akachukua huyu. Huyu maybe alikuja na hiyo njia ya one night stand. Unaona? Cindy nini, nimepatana na celebrity. Akapata ule pia ni mjanja kivyake. Akasema wewe pia unakaanga handsome, let me grab you. Unaona? Akamgrab na vitu zake zote na passport na kila kitu, nilisikia alinyang'anywa. Hiyo naye ninaongea vitu zenye tuliongea kwa ground.
Ngoja, ati nani alinyang'anywa nini?
King Master nilisikia alinyang'anywa passport ili Cindy alikuja akamshikilia like akamnyang'anya hizi vitu juu alikuwa nadhani atatoro ama atakuja miuse aende majuu.
Oh, guys, now can you connect? King Master kabla ashuke amesema ni Cindy alimkataza kurudi majuu. Kwa hivyo in other words ni passport zake zilikuwa zimeshikwa.
Cindy was also doing her woman thing. Vitu zake zilikuwa zimeshikwa, kila kitu ilikuwa imefichwa. Kwa sababu ukweli huwezi kuja, mimi nakulisha, mimi ni mwanamke, najitafutia, we pia uko na hela zako kivyako, najitafutia huko kwa nyumba yangu. Collo, let us just be real. Mimi ni mwanamke, nina familia, nina mtoto anaenda shule, nina gari nastahili kufueliwa na kila kitu za movement. Hata kama mi ni bilionea aje, tena niko na mume kwa nyumba. Cindy always, even after this content, alikuwanga ananiambia, huh?
Even after this content alikuwanga ananiambia na King, tukiwa tumekaa chini, "Evans, tafuti yako hata King kazi." Hii last minute yenye sasa King anatoroka, aliambia hata yeye akasema, "Evans, nimekubali, I can even show you the text. Evans, nimekubali kila kitu saa hii, nilikuwa nadhani ni joke, unaona, but imefika to an extent yenye sasa wameenda wakanunua gari. Wacha hata mimi, wacha huyu sasa tafute kazi." Enyewe niliendea nikaongea hadi na ule mwanamke mwenye alikuwa andike King Master Airbnb, akakataa, akasema Cindy is toxic, which is people can, it is true, people can judge it because of social media, si ndio? Vitu wenye tumekuwa tukiona, vitu zenye zimekuwa zikifanyika kwa kamera, wanisikia? So kitu reason yenye ilikuwa inakatakata inauma Cindy, yenye sasa hata ilikuwa inamkwaza huyu mwanaume, alikuwa hana kazi, unasikia? Hakukuwa hana kazi, na Cindy alikuwa anataka aende kazi, na mwanaume mwenyewe pia na feel akienda kazi apatane na mtu, huyo mtu Cindy atafanya nini? Alikuwa na hiyo uoga pia yeye, Cindy atafanya nini? Aende amtusi, unaona? Hadi mimi mwenyewe niliadvise Cindy, kama unaona hana kazi basi, na kuna yale mapato madogo madogo yenye mnapatanga from TikTok, mbona usimwanzishie hadi kuuza mandazi?
Okay, let me ask you.
Unaona?
Evans, like, nikuulize.
Eh.
I don't know, because according to them wanasema walikuwa mboka. According to you unasema it is a one night stand turned into a relationship, then finally marriage, then eventually marriage. So which is which?
Yeah. Hiyo kitu hata we COLLO, tutumie tu akili venye hawa watu walipatana. This thing was not mboka. Huwezi niambia unaleta mtu kutoka nje kwa njia ya mapenzi to an extent mnaenda hadi kwa wazazi in the name of mboka. Cindy hajaifanya hivyo, and she has been earning even before. Kutoka kwa nyongi nyongi aliearn pesa, kutoka kwa hii comment yake ya maji sijui mafi akachange to Cindy Reborn, akapatana na pasta nani, hizo zote. Sasa uniambie hii mtu mwenye hadi kuna unashiriki naye ngono tupu bila kutumia protection, eh?
Hebu nipe maji baridi.
Ametoka hizi zote huwezi niambia ni content bana. Kitu yenye sasa ina involve maisha yako COLLO. Hata wewe tuna watu wafanyanga content.
Okay, na mbona sister yako alikatalia King Master asiende majuu alafu eventually akamdamp?
Those people loved each other kwa ground. Hiyo ilikuwanga ukweli. Kwa ground walikuwa wanapendana. Kwa ground hao watu walikuwa wanapendana. Enye hata wewe mwenyewe ungewachukua uwapeleke kwa event fulani uone hata reaction yao venye wana behave. Those people loved each other. It was not even a content.
Ai. Okay, but then how
Alafu in this relationship Cindy was always suspecting King Master. Hadi kuna time nilisikia akimuita, "Wewe maybe umekuja kuniibia kwa hii maisha yangu." Like it was not in a camera.
ai. Mimi ndio sielewi sasa hii maneno. Okay, anyway, so wewe, okay, so eventually waliachana. What happened? Do you have any idea?
Natisha
It's now serious. Wacha niende kwake nisikie kimimi. Unaona? Cynthia akanielezea kulingana venye alinunua advice nini ilifanya anunue gari, of which yeye mwenyewe maybe ndiye atawaambia. Unaona, maybe ashakwambia COLLO, wewe unatembeanga na yeye. Reason as to why alinunua hiyo Harrier.
Yeah.
Unaona? Hakuinunua kwa hiari yake. Ilikuwa agreement kama wapenzi.
Na umejua wewe ndio kwanza wacha nikushauri kidogo. Umejua wewe ndio ulidanganya Cindy, wewe gwit maduma chello buo. Ha?
Nilidanganya Cindy kuhusu nini? Kununua gari.
Do you know where you are, wewe ndio uli advise it? Wacha nibute tuende na itaenda kurudia baadaye.
Ngoja ngoja, rudi. Sema tunataka ukue wazi.
Lazima nitakuja wewe niko na maswali zako za Harrier.
Mimi nilimuadvise kwenda kununua.
Hiyo Harrier wewe ndio Cindy alisema, Evans.
Hiyo time hatukukuwa tunaelewana.
Cindy alisema wewe ulienda kumadvise anunue Harrier ati apeleke Kahaya.
Hapana, hiyo ni after. Cindy kosa luonga. Mimi sikukuwa naongelesha Cindy juu alitusi wazazi wangu. In that process nikashtukia amenunua gari. Yes. Mimi gari nimekuja nikakuja later.
Hata kama wewe before ushajua. Mimi I didn't know.
Yeah.
I knew after. After. Sasa unaona mambo yanaenda mrama. Msichana kona gari hapa.
Okay, nitie wach moro momiyo nonyiewo gari to mano siwezi sema, ok anyal wacho kae. Mano bro discuss hapo kae.
Yeah, reason as to why alinunua gari ilikuwa ni yeye na King Master. Wao walikaa kwa kitanda asubuhi wakaamukia, wakaenda wakanunua gari kama mkate.
Yeah, nyapinya maza wewe utaharibu hii maneno. Because hiyo gari ilifanya Cindy akuwe stress over one week. The moment ilibaiwa, alikuwa na stress for one week.
Yes, she was depressed. My sister was crying. Mimi naye nikasema wacha nimsamee.
He was the mimi and COLLO and that is why I met Cindy, is because Cindy never wanted to buy. Hata aliniambia she never wanted to buy a vehicle.
She never wanted. It was pressure.
She never wanted to buy a vehicle.
It was pressure and advice from, let me not add nini.
Wacha niseme hapa, and I am sorry.
King Master was the one who had it. Na kwa ground wao watu walikuwa wanaelewana. Hiyo naye ni
I am sorry. I am sorry, but Cindy told me she never wanted to buy the Harrier. That is why one week after hiyo gari Cindy alikuwa na stress serious. Because unataka gari kwa mlango haikusaidii.
so, unaona King Master akaenda akamwambia juu ya TikTok sijui nini nini, babe, wacha tununue hii, unaona? Alafu mimi nikuje nitafute kazi. Unaona? Nikitafuta kazi tulipe na wewe. Hata kama tunaipiga mboka TikTok, 50% ikuwa inaenda kwa gari.
Of which, okay, something else also, unajua Evans, hebu kidogo, na Cindy, I am sorry.
Cindy alone couldn't have that advice. Cindy ngoja
Cindy, I am sorry. Cindy pia nyama zangi na maneno za watu. Leo tunaropoka.
alimotivotiwa, nobedo motivated gi chuore.
Ineno Evans mondo nyiew gari ni loan, bwana ni nowacho ni obiro dhi tich mondo gichul.
Yes, that is the problem.
Mondo nyiew koro mano omiyo nokawo gari ni loan nikech bwana no promise ni gibiro copay, iluongo ni gibiro copay, I don't know.
Gima ji okiaga. Well, they will pay both of them 50-50.
Gibiro
King Master golo 50,000, Cindy Beaso le TikTok golo 50,000.
That is what I'm
Gichulo every day. Koro ing'eni jamani odhi oneno ka mboka dhi piny, ineno?
Nikech gari ichulo 100,000 gari duto.
Ameona kama kila kitu inashuka na huyu pia anaendelea kumbully na maybe ana keep hizo pesa zote na yeye hakuna income yoyote yenye inakuja.
Oboke loan.
Enyewe hata wewe utaenda Collins.
Oh.
Hata wewe utatoroka hiyo ndoa.
Yeah.
Si ati tunaona King Master ni mbaya.
So guys, it is now that so many things are making sense to me. Umejua hata after meeting Cindy, I was still hanging.
Yes. Yes, hata we utaenda. Sina income yenye inaingia. Remember tumeenda tukanunua gari. I am supposed to pay like 50,000 every month. Mimi sina mahali. Mwenye pia anastahili kuniruhusu nikuwe na tafuta kazi amesha allow. Ndio maana Cindy alinitafuta akaniambia nitafute kazi ule jamaa apate, hata kama ni gani, hata kama atafanya malaya, yeye alishakubali.
Sasa Evans,
Enda kufukuzwa
mjue ndio akili yangu inaamka. Mjue kuna venye niliongea naye na nilikuwa hanging, kuna vitu wako wananiambia.
juu akufukuzwa juu, wacha nikuambie, King Master akufukuzwa, alienda yeye mwenyewe juu even after the incident, tuseme hiyo ya kisu, Cindy apologized to him, akanipigia simu akaniambia niongeleshe King Master.
Kuru gari ni ichulo 100,000 per month. Ah.
It was just a content, he's just trying to make money as usual. Unaona? He called me immediately. Hadi mimi akaniambia nipigie King Master nimwambie arudi.
Okay, comment section, let me tell you, Evans,
Kwa kamera alikuwa anasema enda, but kwa ground
one second, one second, one second. Kwa wale wanasema ni uongo, guys, ilikuwa hivi. Kuna kitu Evans asemi. Ilikuwa on their normal day to day mboka days. Venye wanafanya content za toka wende, toka wende, wamezoea.
Yes. Ehe.
Okay?
Yeah.
Comment section, let me tell you why. Nyinyi hamjui kitu. Ilikuanga their normal day to day activity ya kusema toka wende, toka wende. Hiyo siku King Master after, because guys, gari ikinunuliwa, they were supposed to pay loan every month.
Yeah.
Sawa. King Master promised new atatafuta kazi na content za TikTok bla bla bla, walipe loan jointly. Hivi nyema mabe.
Ama tafuta kazi, yes.
Ama tafute kazi walipe hiyo loan. Sasa inasemekana ni hiyo siku hiyo katika hiyo content yao King Master took it serious. Ineno.
Na akachoka.
King Master took it serious na eventually akatoka tu paf akaenda.
Akapata getaway venye anaweza get away from that mess. Sasa itabidi tu akuje TikTok and to tell, and I'm happy because ametoka akidhani ule atadidimia, but that lady got another new advice from different people including me, na akapata way enye atasort nayo hiyo mambo yake ya Harrier without having stress, without having pressure.
Guys, can I say something?
So I'm happy the king amepata ile Kitu yenye alikuwanga anataka, and Cindy is also moving on well, but King asipotumia akili atarudi tu nyuma tu pale pale. Hiyo nayo ni ukweli.
Guys, inaweza ongea.
Busolo, say something, then we continue, Evans.
Collo aje?
Go on.
Both of us hapo wenye tuko hapa juu sisi ni wanaume. What is the pride of a man? The pride of a man is whether he can provide for his woman.
Yes.
King Master alikuwa kwa position hawezi provide. And all of us, we know you cannot stay in a woman's house without providing, alafu we expect atakupatia respect.
Yes, that's what I'm yes. Yes.
Hiyo respect haiwezi patikana, Collo. Hata hapo kwako siku yenye utasota, your wife will not respect you because you're doing nothing.
Yeah.
King Master amekuwa pale analishwa, alafu kuongezea anatusiwa from the same same food analishwa. Hata wewe hautasikia poa, utafeel like ego yako imeshukishwa chini, and by the way imeshukishwa. Then this person mnasema mko kwa ndoa, ndoa gani yenye huko mtu anaamka asubuhi anakutusi na mama yako, mtu anaamka asubuhi anakutusi na baba yako. Hata wewe respect sasa iko wapi? If he cannot respect your parents, anakutusi na wao. So what is that? What are you people doing? Hamwezi. Then that guy, hata promises zenye alikuwa anataka kupatia Cindy za kufanya kazi nini nini, things could not open up because even the way they met, it is so also fishy.
Utachoka.
Kila mtu alikuwa mboka yake, kuna kunyonga, kuna kufanya nini, wote wananyongesha.
Yeah.
How do people expect hawa watu wa trust each other? Definitely there is no trust. Alafu kama King Master ametoka, guys, huu msaa alikuwa amechoka. Ikifika mahali mpaka mnapigana na visu nini, uko live, mtu anakuambia kula polepole, chakula yangu unafanya umepeleka. Guys, hawezi kaa. For a man you need that peace, you provide and then everything. Now the provision is not there. Hata chakula ukipewa ufanyiwe everything, there is no way you will settle. Mutapigana, itabidi tu umejitoa. So mimi hata kama huyu msaa ametoka pale na anaweza fanya kitu ya maana imsaidie in his life, ache kufuatana fuatana na wamama sijui nini nini, but ajijenge, it will be a better thing. But kurudi pale, please, msidanganye huyu msaa arudi pale.
Collins, Collins, I have also one thing.
That's all I can say.
You remember hii relationship. Yeah?
Yeah, bro.
Kwa King Master, why am I saying hata wacha akae mali yako? Hiyo yenye umeni question before. Huh? Why? Because they started it as a content, but iliend up ikakuwa a real to a place enye ningepigia King Master nimuulize, "Are you okay?" Anasema ako okay, watu kwa kamera wanajua yuko okay. Unaona? Hakukuwa anaweza kuwa na kuongea na kufanya vitu zingine. That's why I'm saying wacha akae kwa maisha yake yenye anataka saa hii, but anastahili kukua keen sana, kukua keen, asifurahishe mwili yake asahau ya kesho. Si ati namtakia vibaya ama namuongelelea vibaya.
Why?
He's my friend. We meet. Hata after wametoka wameachana na Cindy, there is a day we met. Yeah.
Okay, Evans. Okay, first of all, Busolo, thank you for the man so speak. That was a very short and precise speech. Evans, me, I'm still back to you because you are a third party in that relationship. In fact, you know what all of us almost don't know. You and I know, right? But now, surprisingly, is that you even know more than I do.
Yeah.
So hapa because ilisemekana mimi niliambiwa after hara imeshanunuliwa, sasa tujui tufanye nini na haria yangu, ndio hii haria nimepaka hapa, sijui ya timu gango.
But
Evans akakuja na advice.
after nikamwambia usiuze, ama ukiuza the price will depreciate, you will go into loss.
Yes. Yes. Because ilikuwa iuzwe.
Tuseme hata ameuza. Yeah.
Ilikuwa iuzwe. Haya, wewe uka advice, ndio?
I gave an advice, strong advice, and it is working.
How is it working well the Harrier is still there?
It is working, Collo. It is working. You know, there are private things when you discuss about somebody's.
Bana kik go sidi nomo ba ngeni kik item gore nyako.
No, she is my sister. Remember kianguka ni mimi pia nimeanguka.
Evans, gari cha duong' to gari no chulo tek to duong' at the same time ineno.
Yeah, but saa hii si enye unadhani ilibaki ndi imebaki. Yeah, it is now almost.
Ang'eyo.
Hiyo ni enye hata ipaka hapo Cindy, you can pay it.
No, ne awuoyo kwa ne okona ne ochune botimo gimoro.
Evans, unapeana advice na unanunua gari.
Nkolo, ambia watu mtu unique and very very nini kwa hii platform ni mimi.
Ah, ne, uniqueness yako peleka huko, hapo ni udaku. Wewe utakuja ku uniqueness.
Yeah, so hiyo udaku yenye nataka nimpee siwezi mpea about my real life.
Mimi maber. Evan, Kuru, now that King is out, do you agree that your sister is
Enyewe kusema ukweli kwa yale ambao tulikuwa tunaona kwa platform, yeah, she was toxic. And this hata yeye, I'm saying it, yes, she's my sister and she was toxic in that relationship.
under any circumstance, under any circumstance, do you agree that alikuwa anafanyia King Master vibaya?
Collo, in that I will be 50-50. Both King Master and Cindy know what they were doing. Unaona? Na mmoja hakukuwa anakuwa satisfied. Mmoja hakukuwa anakuwa satisfied with wherever was happening. Kitu yenye ilikuwa ina happen kwa hiyo nyumba. Unaona? King Master anajua ni nini alikuwa anataka kwa Cindy. Cindy anajua ni nini alikuwa anataka kwa King Master. Unaona? Siwezi sema walikuwa mboka, guys.
Okay.
No. King Master yeye mwenyewe alikuwa anajua ni nini anataka kwa Cindy. Na Cindy mwenyewe anajua ni nini ilikuwa anataka kwa King Master. Ndio maana hiyo relationship ilikuwa imeend. Juu wote wenyewe wangekuwa na game moja.
Okay, Evans, Evans, I'm sorry bro, let me cut it short.
Cindy is toxic, King Master is lazy.
Initially,
They are 50-50.
sikiza nikwambie Evans, I agree with you. Hapo nayo unasema ukweli. Evans, this is what happened.
Yeah.
Initially, I told Berry Black and Peter Kioi saa 8 usiku kwa live yangu, both of them were on my guest. Nilikuwa nimemwambia, this is what happened. King Master had gone for Demakonado, kind of that perspective kwa akili yake. Okay?
Yes.
So King was there to squander what Cindy had. Unfortunately, Cindy was wiser enough, okay, to use King Master even to squander more than what King Master did not have.
True.
Hivi mabe.
That is the truth. Yenye watu wajuangi.
So Cindy alikuwa shajua broki broki watu watamsupport.
King Master si pia mjinga, uone mwanaume atoke tu kwake mahali alikuwa analishwa, ako kwa nyumba mzuri kwa Audrey, aende kwa huyu Cindy mwenye anaonanga hata venye anafanya vitu zake TikTok, aende anyenyekee huko.
Sawa. Hey, aende kukaliwa pahali. Exactly.
That guy also had a target.
Koro, Cindy, no, King Master thought ni Cindy is like any, like women we said, huyu demo kuna do, mazi kuna do, kuna gari na hana mtu. Tuende tukule pesa zake.
Wacha niende.
Na anajua ukilala na mwanamke vizuri atakupea do, right? Unfortunately, alipata pwaguzi mwenye alimtumia kutengeneza pesa. That is why even eventually King Master alikonda, because what he expected did not work. He found that it is more toxic inside than outside.
Collo, tukirudi nyuma, umuulize King Master why aliamua kutoka kwa nyumba ya Audrey.
Iwinjo?
The only reason atakuambia ati alikuwa anapenda Cindy. No. No. Audrey pia alikuwa anamlisha na anampea kila kitu except sehemu nyeti. Kitu yenye ilikuwa Audrey alikuja aka complain kwa live that guy was sleeping. Ndio ikatri eh?
Evans, Evans, why make I know Audrey is your friend. You cannot purport that Audrey hakupea King Master sehemu nyeti. Hiyo wacha pending. You can the Audrey that we know. You cannot purport that Audrey never gave King Master sehemu nyeti.
Hiyo naye ni wewe umesema, lakini hapo mimi
No. Mimi, you know what I know. Okay? You cannot purport ni Audrey never gave. No, but hai.
Eh. Ah.
Sasa hawezi sema ati Audrey hakupea King Master sehemu nyeti. How? After 3 months of coercing this man, not your relative, not your friend.
No, hiyo ni wewe umesema, mi sijasema, but what I know, I don't know by the way. Hapo hata mimi eh?
Huyu Audrey mwenye najua, huyu Audrey madam available.
Uh-huh.
Ai bwana, watu sio wajinga bana. Watu sio wajinga bana.
Yet.
Continue Evan, continue.
Yet. Siet, umefanya hadi point yangu ikapotea.
Yes.
Siet. Lakini ni sawa. King needed a soft life, akapata hiyo soft life ni hard life than what was.
It backfired. It backfired.
Yeah. Alikuwa ana expect soft life.
I can just be there. Cindy will be live. I'm just eating and sleeping. Cindy and giving advice. Cindy akakuwa clever.
Okay. Let me ask you, what do you think is the type of a man that Cindy needs? Because we asked, hold on before you answer me.
Bas.
She has tried Don the Grey, backfired. She has tried all the US gifters, backfired. She has tried King Master, now turned broky broky, backfired. She has tried even people that I cannot mention here, failed. What is the categorical or behavioral characteristics of a man that perhaps Cindy can stay with?
Collins, kusema ukweli, remember hii ni familia yangu, right? Mimi ndio najua udhaifu yake and mimi ndio najua nguvu yao.
King Master tume request.
Unaona? Cindy, kulingana na masista wangu wengine pia na venye najua Cindy, ha? Cindy, kuwa mkali na ukuwe na maisha. Just be a providing husband and be the, wewe ndio ukuwe mtu mkali kushinda, yani wewe ndio kusema, yani be the bitter person.
Okay, let me correct you there.
Alafu
Evans, deal Cindy inataka hivi. Number one, Cindy anataka mwanaume anajiamini. Full stop.
yes,
Kujiamini kwa mwanaume ni vitu mbili. One, confidence.
yes,
Two, money.
have those things.
Because eventually you can never go for a woman just because you have more money than her. No, it is not about money.
Hizo unanyenyekeza Cindy mpaka tu juu. Mimi nikiwa na yeye, nikiwa time na do, Cindy couldn't even call me with my name.
Mimi umejua nikiishi na Cindy, I think tunaweza kaa more than 2 hours na tumeachana. Because ile wish niko nayo na wish ako nayo haziwezi elewana. You know, Cindy thinks she can control a man.
Unaona jana, unakumbuka jana watu wenye walikuwa kwa live yangu, kuna kitu niliuliza Cindy, Cindy, unaweza kubali niishi na wewe venye nilikuwanga naishi naye? Akasema Banji, no, I cannot. Why? Because ananijua. Unaona, ananijua. Cindy, upate tu ukue tu mwanaume mwenye ni mwanaume, alafu you can provide. Kama anataka pesa ya like, kama anataka pesa ya chakula unampea, kama anataka kuweka fuel kidogo unampea, like ukue tu providing husband kwake.
Ne, Evans, we cannot also burden a man with a fuel issue. You cannot buy a vehicle that you cannot fuel. So a man, provisional aspect of a man is responsibilities. Fuel are third party luxuries.
Yes,
Okay? So the only thing is this. Evans, you know your sister. Your sister deserves what we call a man with a confidence. A man who is not there.
thank you, thank you. Yes, huyo naye anaweza.
A man who is not there. Kulishwa. But unfortunately, something that also surprises me is Cindy only goes for what she can overrule. So, yes, sio mjinga.
Hiyo ndio maana unapata mi napinga hawa wanaume wake na wapinga, alafu nikiona akikuwa juu sana mi nanyamaza.
Yes. Yeye sio mjinga. Yeye sio mjinga. Yeye sio mjinga. Yeye sio mjinga. She goes for what she can overrule.
Sasa mtu mwenye anaweza oleka na Cindy vizuri kwa hii platform, tuseme tu for example, tuseme tu mtu mwenye anawezana na yeye ni Captain Samir.
Hapo Samir atafukuzwa nje asubuhi, asubuhi kabisa. Asubuhi, asubuhi. Samir atafukuzwa nje asubuhi, my friend.
Unaona Samira akigombana huku,
Collo, Collo, Collo.
Yes, very black.
Cindy analia huku.
Poa sana. Wacheni waambie the kind of a man that Cindy deserves. And this is a person that can put Cindy vizuri kabisa na Cindy ashike laini naende vizuri. The man should be older than Cindy at least, awe at least twice. Or maybe like amemshana 10 years plus. Okay? Now number two, moneyed. Si pesa kidogo ati hivi hivi. Moneyed. Now number three, awe ni tough. As simple as that. Huyo mtu ataweka Cindy because based on the age, Cindy will respect this man. Based on the money, she will respect him because of his financial muscles. Then the guy has to be tough.
Alafu kiburi.
Then the guy has to be tough.
Yes.
Simple that way.
We take mra.
Yeah, that's it. Ukiwa na hizo three qualities, utamweka kwa njia na atatulia and you'll never see her, throwing words hivi hivi.
Authoritative man. It's called authoritative man.
Exactly. That's just it. Nothing else.
Because Evans, something I don't get it.
Because na Cindy sio mjinga, she goes for what one is a rule. That is why she moves from one broke to another. Si ati hajapata mtu akona pesa. She knows the reducible minimums that comes with these well-abled men. She knows very well. You know, one, a rich man will not tolerate nonsense that you are being on TikTok. That is bullshit. A rich man will not tolerate you crying at bro. Sijui tena amenifanyia nini.
Just those talking about inches, I'll tell you something, okay? Cindy herself said that akitaka kujisatisfy, she can satisfy herself. She knows how to do it well, well. So forget about inches. The three qualities of a man that I've just mentioned. Inches, Cindy atatumia, be it cucumber, be it those vibrators and everything. She'll be super fine. Forget about inches. Authoritative, moneyed, and older. Simple.
Masculine guys, I'm sorry but sielewi venye mwanamke anakalianga mwanaume. Hiyo ni kitu initially since I was born I've interacted with women but sijaielewa guys. Because as far as I'm concerned, and can we take ma, if a woman tells me this one, I would rather be in the area. Juu sasa, guys, for instance, okay, I have a friend of mine here on this platform that goes home at exactly 7 p.m. At exactly 7 p.m. Reason being, mama amesema from US. Orders comes from abroad. Kama hujaingia kwa nyumba 7 p.m., tutakosana. Sitalipa nyumba, sitafanya nini. But if you are a well able managed man, nani atakupea directions? You will be the one giving directions. A man should be a man, even if you want to diarrhea on top of the table, you diarrhea because you are a man in the house. But gone are the days we used to see some kind of manhood in houses. Hapa nje naona wanaume, toka kwangu. Toka. I'm like, talk, what? First of all, what are you doing in a woman's house? Ndio utoke kwake. Wewe ukiwa kwako mwanamke atakwambia toka kwangu aje? Huh?
How do you even erect? Tuanzie kwanza hapo. How do you erect in a woman's house? How do you erect?
I don't know.
How do you even erect?
The word toka kwangu means you are a failure.
Collins, mi napenda kusema ukweli.
Whatever.
Unaona hizi vitu yetu tunasema kwa King Master saa hii, like to be a man, venye angekuwa ama venye Cindy, mwanaume Cindy anahitaji. Nilimpeanga hint mbele ya wazazi. Mnaweza uliza Felo. Unajua Felo ule wa shosho? He was there. Nilimpea hint. Nikauliza King Master swali tu soft. Uko ready kukuwa na Cindy? Will you be providing? How? What is your plan? How are you planning to provide? Ni I will look for a job. To mama winjo mana kochok ni Iwinjo. Nikasikia madhi yake.
Haya.
Tukiwa nyumbani nikasikia madhi ochok mani King Master akaanza kulia. Sasa hapo ndio nikajua huyu itakuwa tu ni kutumiwa huko. Trust you me. Tangu nione
Yes.
So madhe aliona mbele.
naona machozi, naona machozi.
Unasema madhe aliona mbele.
Machozi mar or e od ibiro represent your nyako biro represent ti ywak e od maro.
Yes.
King Master alikuwa kwa nyumba ya, alilia kwa nyumba ya Mama Cindy.
See, the time sasa aliulizwa akasema no, no, akaanza kuyua dual, no, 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 sijui ni niliuliza swali, how will you provide for Cindy? Of course Cindy nikech nosebedore kanenore Cindy samoro yanye ni en broki broki donge iyanye ni en broke anatusiwa kila time. Nikamuuliza what is your intention, what is your plan? King Master started crying. I swear before God, started ask fellow wa shosho. He was there in the whole family meeting. Alianza kulia.
Okay, Evans, let us assume the pregnancy was there. How did you feel the fact that King Master impregnated Cindy? Okay, let us assume it is true. Let us assume we are going with the fact the keyword is true. So, what ulifeel aje?
Ngoja nijibu. Kuna mtu anasema you are kept. I swear before God, hakuna mama yoyote mwenye ameniweka kwa hii maisha yangu. Hiyo naye najibu hiyo comment section. Hiyo hata kama ako, sikumaanisha na watch. Mtu hawezi kukubali umuembarrass mbele ya watu. Kama umewahi niweka, the only person who has paid me rent ni Pretty Woman, na hiyo siku alilipia Cindy, akalipia COLLO na akanilipia.
Kolo? Yes. To be specific, wacha niwapee date.
Sijawahi wekwa na mumama yoyote except
To be specific, It was on the 3rd of June, 3rd of June, the year is 2024. 3rd of June, the year 2024.
Si last year nikitaka kuhama. That is the only niseme mama mwenye ashainilipia rent.
Okay, Evans, let me, mejua me, you are my friend, but me na msemangu kweli. Do you know why people say you are kept? Because, Evans, you have a kind of a narrative that you go to work, but 24/7 you sleep on bed while live. I'm sorry because you're my friend.
Okay, let me clarify that.
Yeah.
Collins, I deal with Kahaya. I have a contract.
You buy a car.
I hire cars. A person mwenye nimeshaikuwa nimehost hadi watu wa Kahaya hadi jana. Unaona? Kahaya hauhitaji kuenda kujimarket kama sufuria kwa huko. I have groups. Niko kwa kampuni ya Kenya, Kahaya Kenya. Mtu yoyote anataka gari na ana gari, anapost kwa group. Kama najua mtu mwenye ako na gari napiga simu, I have a driver. Anakaa TRM. Aende achukue gari apelekee client, mimi natumiwa pesa. Naenda kufanya nini kwa client?
Okay. So, tumakoro. Okay, so wewe ni broker.
Mimi si broker, I have a company because I'm using my own contract to sign. Yeah? Wacha kucheka, wacha kucheka.
Ah, umejua guys, I'm sorry.
No, okay, no, okay, Evans, okay, Evans, wacha tu, okay, wacha
Sijawahi.
And even if we,
nimuulize. Okay, so Evans,
Mi
okay, even if we
okay, let me
sijaelewa
call it
so Evans,
hii kitu Evans.
tuseme
so uko na,
Guys, Evans is my friend.
hata broker.
so you have your own vehicle.
Okay.
Evans is my friend. Sijawahi elewa the ka haya.
No, I know how it works. Let me tell you, COLLO, I know how it works.
Uliza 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 hata kinauka.
Huh? I know how it works.
That is what I've been doing my whole life.
Yeah, I know how it works, okay?
Nilikuwaga naenda shule but I'm doing kahaya.
Okay, very black. Very black. Could you perhaps explain to me? Because mi sijaelewa hii.
Okay. This is what Evans is trying to say. The fleet doesn't belong to him, okay? He gets people's vehicles, then hires them out. Then he marks up
Yes, that is what I do.
Yeah, Evans kidogo tu.
the profit.
And then?
So he gets the vehicle, he marks up his profit. So he's a broker.
Yes. And that is what even I'm supposed to do with Cindy's car.
And most car hire businesses are doing it that way.
Cindy si ako na gari, mimi sina gari.
So you are a broker.
So he doesn't have, yeah, so he doesn't have that.
Okay, no, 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 no.
He
Don't call it
No, in simple
gets them from people.
like that.
words, you are a broker.
No, he gets them from people, then leases them out.
Okay, tuseme hata broker haileti mapato COLLO, sio ni kazi. Rather than going and doing
Yeah, he is marking
Haya,
business elsewhere.
up, he's making profits.
sasa Evans, okay.
Aye, hata kama let us even call it a broker.
Okay,
Evans, okay,
That is
just like property
good one.
a job.
Good one.
managers, unaona COLLO, just like property managers who manages their property, then they are marking up their profit.
Oh. Haya.
Unaona,
Sasa
a property manager manages multiple buildings.
Evans, so now that oh, mtu akitaka Harrier, sasa ndio unaendea ile Harrier.
It's like that.
For example, unaendea ile Harrier.
Yes.
Ile Harrier ya Cindy sasa nitairegister kwa kampuni yangu. Unaona? Unaona COLLO venye uko na gari, si ndio? Kama tunaweza agree na wewe, utaki kunipea gari, like nikuwe nayo nikulipe monthly. Ha? Utaniambia Evans, kujia gari yangu wakati inahitajika. We have such clients, ha?
Oh. Lakini yeye ndiye anakuwa na gari kwake.
Huyo ni nakupea example, hiyo ni wewe, hiyo ni agreement yetu. Sasa time gari yako imeenda ni unataka nikulipe, si ndio?
Oh. Oh.
Tuko na watu wenye wanataka wewe ndio ukae na gari yako.
In simple terms, venye Kola amesema ni broker. Broker bado hutengeneza do. Wakati gari kama si yako, uko na watu wengi unawahook, that means you are a broker, but broker bado si mbaya, ina make do. So Kolo ndio
Yeah, but
Oh, so Evans unapiga simu unaendea gari that kama iko.
hamjaelewa Kolo.
That is kama kwa Nairobi that is.
yeah, but saa hii I want to set my office venye nilikuwa nayo before. Unaona? So people can bring their cars zikuwe na mimi and I manage them. Unanisikia? Right now I'm looking for a capital niweke ofisi enye sasa watu wanaleta, but for now I only have one car, Prado. Hiyo ndio imeweka maisha yangu.
Wewe ndio unaendea hiyo Prado unapeana.
Hiyo Prado iko job. Unaona, mwenyewe alisema Evans na kuona venye kulingana na vitu zenye zilifanyika huko awali, sikukuwa na kazi nini nini. You know I stayed the whole of 2023 and 2024 without a job. Sasa akakuja akasema, "Evans, I can give you my Prado, work on it, ulipange loan, pesa ya juu uchukue." Unaona? Loan ya hiyo gari every month nastahili kulipia huyo mtu 180,000. Unaona? Sasa nipate more than hiyo 180, either ikuwe 300 ama nini, the other top money is mine. For now I'm managing one car. Hiyo ndio yenye nimepewa.
Oh, sasa hivyo ndio kahaya hizi operate.
Sema tu ulikuwa unataka kujua zina operate aje.
Ah, umejua
Collo, hata sio hivyo Collo, unaweza kuwa
Yeah, Collo, that's how they operate.
Na unajua hiyo kahaya
na gari wenye uko
Wako na fleet, but
nimenilisha, wacha nikwambie, hiyo
na gari Collo.
that's how they operate.
kahaya nimenilisha Nairobi tangu nianze maisha mpaka saa hii.
Tangu ufukuzwe shule, tangu ufukuzwe shule.
Ah, ni uongo, ni TikTok bwana, wacha uongo bwana. Ni TikTok. Ni TikTok imetulisha hapa.
Hapana.
Sema tuambiane ukweli.
TikTok imenilisha na nini? TikTok imenilisha na
Ah, yeah.
Ai, TikTok hapa imetuokoa watu wengi, kwani sasa tusiseme ukweli?
Anyway, wacha kwanza niseme hivi.
Chicha, mimi sichezangi game yenye unaweza sema like every day.
Na ilikuwa joke.
Me, I do it for
Evans, and joke, and
Ah.
fun.
joke. Evans and jokes.
No, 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 no.
Evans and jokes, and jokes. Guys, Evans and jokes.
Mimi TikTok ijani.
On the same note. Guys, mimi naye ni mwizi. These are the things I do. One, wale wanafunzi wangu wote, this is what I do. I want to say what I do. Mimi number one thing, mimi ni mwizi. Ukitaka certificate, ukitaka from bachelor's to degree, ukitaka haraka haraka, unataka kwenda majuu, passport, ukitaka driving license haraka haraka.
Collins, koma, Collins, koma.
Tulia, tulia nikuambie, tulia nikuambie. Wewe nyamaza, nyamaza.
Wenyewe hiyo ndio kazi yake.
Nyamaza kwa nikwambie. Hizi sifai kusema kwa sauti because mimi ni mtu na design za pigia mlango hapa saa hii. Mimi ni mwizi, sawa? Other than that, guys, ukitaka kukua a good academic writer. By the way, I've been doing academic writing since 2020 March date 15. Mnakumbuka shule zilifungwa 2020 March date 15 when Corona struck. That is when I started academic writing. Back then I was doing it as a part-time nikiwa huko Shakahola. Sawa sawa. But so I have classes. I have classes. Wale watu wangu wa WhatsApp. Siku hizi mnajua niko WhatsApp kuliko TikTok. For those who know, know. I am much available on WhatsApp than TikTok because we have conference calls and other group things there we do. At the same time nauzia watu woga. So ukiwa na woga pahali unataka kununua, mimi nauzia watu woga. Okay? Yeah. Sisi tumejua tutap tap on TikTok na hatuna gifters. Si mnaona tangu hii live ianza kuna mtu ametuma rose hata moja. Huh? So kama uko sure kuna mtu mwingine anataka birth certificate, wewe itafute. Wewe namba iko kwa bio. Hiyo namba is very important hapo kwa bio. Haiko hapo unitumie pesa. Si mnaona niko tu ya hapa na hakuna kazi tunafanya na maisha, na tunanunua hata magari, tunajenga hata boma, tunalea familia na hamtumi hata roses. Si hata mnashindwa. Ni kwani hamjiulizangi huyu Collo surviving aje, hana gifters, awekangi matches, atap tap, afanye anything. Yeah, yo yo. Saa hizo nimeoa. Umejua ingekuwa mtu amewekwa, ungesema Collo ana dem labda amewekwa. Mtu kama Evans. Ku speculate that Evans amewekwa is very high. Okay, the risk impact is 100% because hana dem, for hana dem ame introduce TikTok. That is. Lakini mimi I am a family man. Sawa. So jueni tu mimi guys, I'm a thief by profession. Nimefanya nini? Yeah. Thief by profession. Tafuta pale inbox, sawa? Yeah.
So guys, mimi ukuanga nafanya kahaya.
Collo uliwekwa kwa jela, umbwa.
Why? Collo, wacha niwaambie mbona sipeanangi like TikToker au mavijana.
Ha?
TikTok vijana, like unapea gari anaenda na gwara, anarudi na mavitu mingi mingi. That's why I don't like marketing myself on TikTok, unaona? Na pia I lost a TikTok family on this platform. That's why I don't like
TikTok family.
yeah, unakumbuka hiyo story ya Baba Mona, nilimpea gari wakapata accident. Hiyo kitu yenye Mali Safi ananitusingi nayo kila siku, unaona? So unaona, like I don't like niko na
Mimi nimekujua last year, but then I knew you were the first TikTok I met since I joined TikTok. You are the first TikTok I met in person.
yeah. So unaona kuhusu Baba Mona, unaona, that's why I don't like marketing on TikTok. Ndio maana na focus na vitu kwa group, kwa WhatsApp. So enyewe mtu anaweza dhani nimewekwa.
So niko na client anakuja anataka ku Maketo bede so grema. Kuna mtu anataka kuhaya gari lakini so grema.
Kolo, Kolo, Kolo.
Yeah. Yes.
Kuna watu wanauliza hapo, Chicha ameoa. Wewe Kolo, wewe peke, wewe ndio mtu pia umeingia mpaka kwangu kwa nyumba. Ambia watu tuko na heshima yetu, watu tumewekana.
Yeah.
Sisi tuko na heshima yetu. Yeah.
Yeah,
Mimi ni headmaster kwa hiyo heshima.
mkome.
Yeah, so unaona like unaona hawa ni watu wenye ni watu wazima. Kama mtu kama Chicha ako na ndoa, mtu kama COLLO ako na ndoa. Sisi ndio lazima wenyewe mnaweza raise alarm, which is tunaelewa mtu akisema nimewekwa, nisipomuelezea atajua tu hivyo.
Lakini mimi guys, wacheni mimi hata nataka mtu aniweke. Mimi kuwekwa na faini tamu, sifanyi kazi, unanilipia nyumba unanilisha. Ai, naficha na anaweza niweka. Eva yani maisha ni nywe. Yaani ubaya ni utaamka late. Atakuacha ukiwa na 40. Imagine, si hata mimi ndio mwendeshaji wa hii filamu. Ha? Ona venye maisha ni nywee. Hakuna stress. Ha? Mtu unaishi vizuri, unakaa vizuri, unanunuliwa hata gari, gari ikiharibika, mama, I got an accident. Check was up. Oh my God, babe, are you safe? Are you safe? Are you safe? Where's your mechanic? Gari inatengenezwa.
We, lakini kuwekwa ni starehe.
Kuwekwa ni tamu, but mimi natamani mi sijaiwekwa.
Eh, ni starehe. Kuwekwa ni starehe, my friend.
No, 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 no.
Kuwekwa ni starehe sana. Kuwekwa.
Hata nimeona mtu ameandika about Nancy. Ask Nancy, sikukuwa ameniweka.
Sasa Evans, shida ni moja. Shida ni moja kwa wale watu wenye wamejoin TikTok. The reason I was arrested ni hiyo story za controlling. Hivi mabe. Mtu wako US hataki udinyane na wewe uko Kenya. Haje. Haje.
Ah, ah, ah.
Hapo ndio shida sasa ilitokeanga. So many people don't know. Hakunanga mtu anajua why I was arrested.
Funguka client. Funguka client.
Hakuna mtu anajuanga mbona nilishikwa. People think it was TikTok sijui what. Hakuna mtu anajua. Nobody, hata Malisafi ama Evans.
Lakini unakumbuka
Hata mtu yote alicontribute, hakuna mtu anajua
tukikuja kukuona Kolo venye ulikuwa umetulia. Wewe tukikuja kukuona ulikuwa ni kama paka imenyeshewa.
Hakuna mtu anajuanga mbona nilishikwa. Nobody knows. Nobody knows. It is, Evans, as a man, and you know me, I am a Luo.
Eh.
We are tech serious. Kichwa ni ngumu. You can imagine, ni unaniambia wewe uko US. Sijui uko na nani. I only see what you want me to see kwa video call za camera. For example, Evans na demu yake, for example. Evans ako Kenya. Unataka Evans akae kwa nyumba kama kuku wasidinyane.
Ah. But it is possible.
Hivi ya Tulia. Ni Evans asidinyane. Evans sasa anangoja siku utarudi next year but one May.